Lakini leo tuko katika ziara kuja kutembelea shule ya msingi Mbagala. Lakini shule ya msingi Mbagala kuna shule kitengo maalum cha walemavu. Tumekuja kuwaona, nia na mazumuni kuja kuwapa faraja, lakini pia kufahamu mpaka sasa wamejiandikisha watu wangapi na mpaka dakika hiyo wamesharipoti watu wangapi. Na tumehamasisha kubwa kwa sababu kuna changamoto kubwa ya watoto kutoletwa kutokana na mapungufu yao ya walemavu. Kwa tumejaribu kuhamasisha na kuhamasisha sana wakina mama, wananchi waweze kuwaleta watoto ambao wenye matatizo ya walemavu, kwani waje kutimiza haki zao za msingi. Na tumekuja kusadikika leo katika kituo hiki cha Mbagala, wanafunzi wengi wamejiandikisha ambao wenye ulemavu, tumekuja kujionea. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kwamba waendelee kuwaleta watoto, wasiwafiche ndani, kwani wana haki ya msingi, ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo wanapokuja hapa na wenzao wanapata faraja, kwa sababu mtoto unapomweka ndani akiwa na tatizo hili sana sana ndo linazidi. Kwa hiyo tutoe dhana potofu kwamba tuhakikishe kwamba tunaleta watoto watimize majukumu yao na malengo yao ya msingi, kwa sababu wana haki na wana wajibu wa kupata kile ambacho kila mmoja anastahili kama binadamu. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kuendelea kutusapoti, kuendelea kushusha majengo ya shule, na ndio maana nafasi hizi zinapatikana. Haya yote ni ilani ya Chama cha Mapinduzi kinafanya chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Anafanya mengi, anafanya makubwa sana, hususan katika kata yetu ya Mbagala kupitia masuala ya elimu bure. Tumeletewa shule ya sekondari ya ghorofa 3 ambayo yanaenda kuwa na madarasa 16. Haya yote ni matunda ya Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Kwa kweli tumpongeze sana huyu mama, hakika ni jemedali mkubwa, anayafanya mengi. Sisi kama madiwani, sisi kama viongozi ambao tuko chini tunamsaidia, tunamhakikishia kuyasimamia vema miradi yote ambayo inatekelezwa katika kipindi hichi na iko kinachokuja.
Kwa kweli watoto na sisi walimu kwa ujumla tumefarijika kwa kiongozi wetu, yeye pamoja na timu yake ambao wamefika katika shule yetu na kufika kwenye kitengo kuweza kuongea na watoto, kuwapongeza, kuwapa zawadi mbalimbali, lakini kubwa zaidi kuwapa faraja ili na wao wajisikie wako sawa kama watoto wengine. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Diwani pamoja na timu yake kwa ujumla kuweza kufika katika kitengo chetu cha Mbagala shule ya msingi kinahusiana na ulemavu wa akili. Kwa hiyo tunamuomba aweze kutembelea mara kwa mara kwa ajili ya kuja kuwapa faraja watoto hawa, kwa sababu pia wanahitaji faraja kama watoto wengine.
Tunashukuru sana kwa ujio wake. Yeye kama kiongozi wetu anapokuja kutembelea tunapata faraja. Kama ambavyo umeona tunao watoto 96 na ni watoto wenye ulemavu wa akili, lakini watoto hawa wanahitaji sana faraja kutoka kwa jamii inayotuzunguka na viongozi wengine waliopo hapa. Kwa ujio wao ni faraja kwetu, ni faraja kwa watoto, na tunashukuru sana kwa ajili ya ujio wake. Watoto wana changamoto nyingi, lakini wanapopata wageni kama hivi nao wanapata faraja, wanajisikia kwamba wako sawa na wengine na wanashukuru kwa kweli. Tumewaona wamefurahi, wameshukuru, wametuimbia nyimbo. Yote yale ni katika faraja. Kwa hiyo na hayo asingewapata kama asingekuja. Lakini kwa ujio wake tunashukuru sana, na kweli tunamuomba wakati mwingine na mwingine aweze kufika kuona watoto na pia kuwafariji kwa chochote ambacho mtu anakuwa umejaliwa, kuzidi kuwasaidia kutokana na mazingira ambayo watoto wanatoka. Wengine wanatoka kwenye mazingira magumu sana, lakini wanapokuja hapa wanakutana na wenzao, wanafurahi, wanajiona kwamba wao ni jamii ambayo inahitaji pia kuheshimiwa, kupendwa na kusaidiwa. Tunashukuru sana.